Jambo mtazamaji wa SUMAJKT, na nikukaribishe katika kipindi hiki cha michezo kinacholetwa kwako siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Katika viwanja hivi vya Mrakuwa jijini Dar es Salaam, wapo maofisa, askari na vijana watumishi wa umma wapo katika utimamu wa mwili. Ungana nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ni mimi Sergeant Samuel Mnanka wa SUMAJKT TV.
Shuka chini wewe. Chini tena. Chini tena chini. Hapo hapo tuna 1 2 3 badili. 1 2 3. 3 rudisha. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Twende kwa nje, kwa nje, kwa nje. 2 3. Twende kwa nje. Hiyo. Mikono yangu mimi nakuja wewe kwa nini? Ibra kwa nje huko ndani. Jamani. 2 3. Tunaenda nyuma. Tunaangalia kule kwenye magari. Wewe muangalie walemavu. Twende. Twende. Unaniibia. 1. Chibongo 2.
Nguzo za umeme hizo ziangalie.
3. 4. 5. Stop. Stop. Stop.
Twende twende, come on.
2 3. Hapo. Nyosha. 1 2 3. 1 2 3. Elimu unanitingisha. Kamata hapo, vuta. 1 2 3. Fungua duka. 1 2 3. Kufungua duka sio hivyo. Angalia mimi nilivyoshikilia mguu wangu. Hapo sawa, fungua sasa. Sasa je. Afunga. Wateja hamna. 1 2 3. 1 2 3. Rudi hapo, nyosha kidogo. 1 2 3. Ndio mguu mwingine. 1 2 3. Upande wa pili. 1 2 3. Hapo. 1 2 3. Pime kule tena. 1 2 3. Twende pale nyuma. Tano, nyosha mguu. 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Bure! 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 Lala kidogo. Bure! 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 Bure!
1 2 3 4.
Bure, lala nyuma. Bure! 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 Tu. Bure! Bure!
Maombi ya lazima mmeyasikia.
Nne! Bure! Bure mwalimu.
Ndio kwanza tuko tano.
Tano. Bure!
Wewe.
Wao wanasema ukitaka kujua kwamba nyumba inaufa au inavuja, ipate dhoruba, upepo, mvua nyingi, ndio utajua wapi panavuja na wapi kuna ufa. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili ambao ndo natolea kama mfano kama dhoruba, kama mvua. Sasa kila moja kwenye ngazi ya kifamilia, jitahidi sana kuongoza familia yako katika misingi ya kimaadili. Hapa tulipo kuna wengine ni baba, kuna wengine ni mama. Katika ngazi ya familia yako jitahidi sana wanao wale ndugu zako ambao wapo kwenye mji wako, ujitahidi sana wasitoke kwenye nje ya maadili kama inavyotakiwa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumepata taifa zuri lenye maadili, lenye watu wema na nguvu kazi ambao watakuwepo. Kumbuka, katika hili taifa tunaishi kama kupokezana vijiti. Leo hii utajiona kwamba we ni mdogo sana kwa umri, lakini kesho utakuwa mkubwa sana, utakuwa ni babu. Hata wale ambao unaona leo ni wazee walikuwa ni vijana, walikuwa ni watoto, walikuwa ni wadogo, lakini leo hii unaona ni viongozi wazuri wakubwa, lakini ni kutokana na maadili na malezi ya wazazi wao. Sasa na wewe jitahidi sana katika kila moja katika ngazi ya familia yake, kila moja akiweka effort zake katika kulea familia yake, watoto wake. Nikisema familia ina maana naongelea kuhusu wewe, watoto wako na ndugu. Kila moja kwa wakati wake, tujitahidi wote tulee familia zetu katika misingi ya kimaadili. Kufanya hivyo tutakuwa tumetendea Mungu haki, lakini pia tutakuwa tumetendea taifa haki. Tumeelewana?
Ndio afande.
Huu ndio mwisho wa kipindi cha mchezo siku ya leo. Ungana nami pia katika siku nyingine ya Ijumaa ambapo tutakuletea tena kipindi hiki cha mchezo. Nilikuwa mtangazaji wako Sergeant Samuel Mnanka wa SUMAJKT TV. Nikukumbushe YouTube tunapatikana kwa SUMAJKT TV. Kwa heri.